Standing orders. And remember also, it is not the case of Sabina that is in court. No, that position, the issue of Azimio is not in court. Yale yako kotini ni mambo ya Jubilee na wale ambao wengine wamekuwa wakiyasema tofauti. Kwa hivyo hilo ni jambo tu Wetangula amelitumia kuhakikisha kwamba yale wamekubaliana kama kutoka State House yanaendelea kufanywa, na ni mambo ambayo ni aibu, kwa sababu ni mambo inaonekana haina heshima kwa sheria ambayo sisi wenyewe tulipitisha. La kusema mambo ya NDC hayo yanaendelea. Ya ukweli ni kwamba our members ambao unaona hapa ni wale walichaguliwa na NDC, na kama kunao ambayo kuna tashwishi, hayo ni mambo tutaendelea nayo, na hiyo sio kusema kwamba tusifanye yale ambayo tunatakana kufanya, kama vile tumesema kwamba tumechangia mambo ya mjadala wa finance bill, na hiyo finance bill haiwafai wa Kenya, na tutakuwa na mizunguko katika county kuwaambia Wakenya ni kwa nini sisi kama wanajubilee tumechukua huo msimamo wa kusema kwamba ni vizuri wabunge wetu waiangushe na Wakenya pia wote waikatae, sababu haiwafai hata kidogo.
So just a quick one, last one, about the impeachment. How do you plan to do it?
We have said that ya kwamba tungetaka kuweka sheria ambayo itahakikisha kwamba tunapoenda mbeleni, hapa mbeleni, watu ambao wamechukua nyadhifa tofauti wakionekana wakiingilia vyama kama vile wameingilia chama cha Jubilee, Ruto na Gachagua na sasa speaker, tunaweza tukapata nafasi ya kuhakikisha kwamba iko impeachment, kwa sababu hiyo sheria tutajaribu tuone kama itapitishwa na wanabunge. Wasipopitisha, wengine watakuja wapitishe, lakini tutakuwa tumesema ya kwamba ni bad manners for mtu ambaye amekaa katika State House kushindwa kuendesha mambo ya nchi, unaanza kuendesha mambo ya chama. Amesumbua huyu mama huku Samburu na hata si hajachaguliwa, na Ruto mwenyewe anasumbua yeye huku Samburu kwa sababu yeye ni kigogo ya siasa na mwanajubilee kule Samburu. Umemuona kule Isiolo. Those are unbecoming behaviors. Ilikuwa swali ama ilikuwa picha ya kamera?
Okay, just a clarification. My name is Vincent Afanda, radio journalist for Radio Citizen. You said you are rejecting the finance bill. Are you rejecting in totality or some sections that are offensive to the Kenyans?
We are rejecting it in total. Failure to have it withdrawn in total will not satisfy Kenyans. Hakuna sehemu ya hiyo bill ambayo imezungumziwa vigumu na ama vikali na chairman wetu wa budget, Governor Ndiritu, na pia wa chairman Saitoti, ambao wako na uzoefu na mambo ya kiuchumi ya Kenya, na wametuambia na yale kidogo pia sisi tumesoma ni kwamba hakuna kipengele chochote kwa hiyo finance bill kinawafaa wa Kenya. Nashukuru sana sana.
Thank you.